Tumegusia, tunaweza tukaenda mahakamani. Kule mahakamani tutaenda kuomba utekelezaji wa sheria ambazo BMT inatakiwa itekeleze.
Ndio. Kwa hiyo sasa BMT wenyewe ndio.
Lakini tunaamini baraza la michezo lilivyo makini, na watu wake pale ni very professional.
Ndio. Ndio.
Sajili kama ni mwanasheria, kijana mzuri mwanasheria, katibu mkuu wa hilo baraza mimi namheshimu sana, mimi kuwa naye toka nikiwa mwandishi wa baraza la michezo, mwandishi wa michezo enzi hizo akiwa serikalini huko, nadhani anaitwa Neema Msita.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Naamini watapitia barua yetu, kama kuna vitu hawavielewi watuite tukae nao.
Na mmewapa muda.
Hata upande wa pili tunao waomba wasimamishe uchaguzi, nao wanaweza kuwaita. Na mimi naamini BMT sasa hivi itakuwa hata imeshatoa nakala kuwatumia hao ambao tunawaeleza ambao ni shirikisho la mpira wa miguu nchini.
Kwa hiyo
Kapita pia Wallace Karia. Nyie mlikuwa wapi na mmekaa kwenye muda mrefu kwenye mpira wa Tanzania?
Naomba nijibu hilo kwanza, tunatuweke kumbukumbu sawa. Kweli mimi nimekuwa mtu wa michezo wa siku nyingi. Mimi nimeanza toka nilipokuwa mwalimu huko, nimefundisha michezo, nimeshiriki mambo ya UMISETA huko, baadaye nilikuwa serikalini huko, nimeongoza hata wanasema nilikuwa tume ya haki za binadamu na utawala bora kwenye michezo ya serikali na wizara, nilikuwa Shimiwi huko, nilikuwa mwenyekiti wa hiyo Shimiwi club ya tume ya haki za binadamu na utawala bora huko. Kwa hiyo nimeshiriki sana. Baadaye kwenye uongozi wa michezo nimeshiriki ndani ya TFF, nilikuwa vile vile mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi hiyo, ingawa nilikuwa makini sana nilipoona na mimi nataka kuingizwa kwenye mambo ambayo yatawanyima watu haki zao, nilijiuzulu. Niwawekee kumbukumbu sawa. Wakati huo nashinikiza uchaguzi wa klabu ya Young Africans uende vizuri kwa haki, na wanayanga wanasema hapana, tuna mtu mmoja tu hapaswi kuguswa. Nikasema huyo mtu lazima aguswe hata kama ana hela na influence. Nilipoona vipi nikajiweka pembeni. Kwa hiyo ni kweli. Sasa nirudi kwenye swali lako, 2021 kuna watu walipinga. Mmoja anaitwa Ali Saleh, mwandishi wa habari mwenzetu, mwanasheria, yupo kule Unguja, mtangazaji maarufu wa BBC. Aligombea, alienguliwa kwenye mambo ya endorsement and so on. Alipinga hizo kanuni na nadhani aliandika barua BMT. Kuna mtu anaitwa kocha Katabazi. Mtamtafuta, lakini yeye mpaka na barua anajibiwa na BMT kwamba hilo swala litashughulikiwa. Na mimi hizo vyote nilikuwa navipata. Kwa hiyo ndio kwa maana tumetafuta four ways traffic sasa, barabara ya njia nne kubwa kwenda BMT, ambako wamewajibu hata baadhi ya wadau. Kuanzia hii 2021 tutahakikisha kanuni na katiba zinashughulikiwa, tutawajibu. They don't do, hawakufanya lolote. Ingawa ni kweli Watanzania na tabia zetu huwa tunajisahau mpaka tunasubiri kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo ninachosema mimi kwangu nimefuatilia hilo na lipo kwenye rekodi. Kwa maana hata mimi nikasema hapana, tusiwasumbue sana kina Karia TFF. Sisi tuende kwa anayewasimamia na kanuni zipo. Kwa mfano, kama recently ulizikataa katiba za Ubunge Football Association UFA, na ukazikataa katiba za DRFA kwamba kipindi cha ukomo hakipo sawa, lakini ukapitisha katiba ya TFF ya 2020 wakati hicho kipindi cha ukomo ndio kimekaa hivyo. That is double standards. Tumesema hapana, ipitie tena, isuspend hata uchaguzi kwa miezi 6 7, kila Karia wataendelea kuwepo. Hata hiyo michakato kusema mkutano mkuu na kaa wa TFF kufanya maamuzi, no, tutabidi kufuatilia. Utawala wa sheria na utawala bora una require kosa moja lisihalalishe kosa lingine.
Sawa.
Naam.
Sasa kwenye hilo bila shaka ufafanuzi umeeleweka, na kwa mujibu wa maelezo yako umebobea kweli kweli kwenye nyanja mbalimbali za mpira wa Tanzania. Lakini pamoja na uzoefu wako na ufahamu wa mpira kwa muda wote huo, huoni kuna hatari yoyote ambayo inaweza ikapelekea kupeleka mpira katika mahakama ambazo pengine kwa mujibu wa taratibu na maelekezo ya FIFA hairuhusu kufanya hicho kitu?
Nimekueleza kwamba ni vizuri tukawa makini nini FIFA inataka. Juzi juzi wakati FUFA ina FAS, chama cha mpira cha Zambia kinasimamishwa kisifanye uchaguzi kule Zambia, swala lilikuwa mahakamani. FIFA ilichofanya ilituma watu wake tu kuwatch brief, lakini haikusimamisha Zambia. Swala likishaenda mahakamani, sina rekodi yoyote ya FIFA kuisimamisha, yani inasimamisha huduma zake tu fulani ikisubiria maamuzi ya mahakama. FIFA inaheshimu sana mahakama, ila
Hizo huduma ambazo zinasimamishwa ni kama huduma zipi?
inasimamisha tu kwa muda ule huduma zake zingine, kwa sababu
Ambazo ni zipi?
huduma zipo, itahakikisha kwamba kama ilikuwa inatoa msaada fulani wa kifedha na nini, au ilisema mashindano fulani yafanyike hapo kwenu, kama ambavyo kasi itaangalia kama ni CHAN na AFCON vinakaribia, TFF yenyewe ipo kwenye migogoro hiyo, of course lazima isuspend. So what? Lazima isuspend, iseme hilo kwanza liishe.
Na
Sasa kipi bora?
hilo litakuwa lina afya kwenye mpira wa Tanzania
Afya katika maana gani?
kwa maana ya maendeleo ya mchezo wa mpira wa soka Tanzania.
Litakuwa na afya kubwa katika tena, na hata hivyo vyombo vitasema kumbe kuna ufisadi wa kisheria Tanzania, acha uishe. Tulikuwa tunadanganywa wakati tunaikagua Tanzania, kumbe kiuongozi bora ipo poor, kumbe uongozi bora ipo very poor. Hiyo tuachane na yale mambo eti hiyo. Kwanza afya nani hiyo yenyewe, nikwambie kitu, kuna watu wanaotaka kujinufaisha wao kama wao kupitia CHAN, kupitia AFCON. Tunahitaji tunufaike wote.
Kwa hiyo ni bora AFCON na CHAN zisifanyike Tanzania, tuboreshe utawala bora.
Tunachosema utawala bora ni wa muhimu sana,
Tuko chani.
ni wa muhimu sana, na ambao hautatuletea madhara kutokana na hayo mashindano, hayo majukumu. Na nikwambie kitu, FIFA hiyo au CAF au vingine inaangalia zaidi upande wa utawala wa kiserikali au wa kisiasa ukiingilia mashirika,
Kwa sasa hatuna utawala bora.
Kwa sasa hatuna utawala bora.
sio sheria za ndani. Ndio,
Hatuna utawala bora.
ndio
Ni bora CHAN isichezwe.
nasema hivi, siwezi kuzungumzia na sina precedent. Labda wewe uniambie mashindano yepi yalisimama au yalizuiwa kutokana na viongozi kusimamishwa, lakini kama viongozi wakaambiwa endeleeni, lakini msifanye uchaguzi, CHAN itasimama vipi? AFCON itasimama vipi? Endeleeni na masuala yenu hata ya CHAN na AFCON, lakini kumbukeni uchaguzi usifanyike mpaka marekebisho haya na haya na haya yafanyike. Tena pengine baada ya hiyo CHAN au AFCON. Kuna tatizo gani?
Na msimamo wenu ni nini sasa baada ya hilo?
Sisi msimamo wetu tunasubiri kwanza kusikilizwa. Sisi tunasubiri kwanza haki ya kusikilizwa na BMT, ndio tunachosubiri, na tumesema hiyo haki iwe ndani ya huu mchakato unaoendelea wa kalenda ya uchaguzi. Ndio hivyo, na tungeomba vyombo vya michezo sasa hivi, elekezeni maswali yenu BMT. Story ipo BMT, habari ipo BMT, sio kwetu sisi tena.
Content ipo huko.
Ni sawa na juzi juzi, ni sawa na juzi juzi mtu anatuuliza kuhusu sio nini, tunauliza je, huyo mnayeuliza alichukua fomu lini na aliwasilisha lini, na kwenye pingamizi aliapia.
Sio kwenu.
Msielekeze kwetu. Story sasa ni BMT. Kwanza mkathibitishe kweli hiyo barua BMT wanayo, wameipokea, wanaifanyia nini?
Ndio.
Habari ipo kule,
Ndio story ilipo.
ndio story ilipo.
Nyie hamna story.
Sisi kama kuna lolote litatoka BMT kuja kwetu, sisi tumebreak upande wetu,
Na wala tusiwahoji wagombea, yani twende tu BMT kule ndo kwenye story.
ndio kule ndio kwenye story.
Haya, sisi bana tumshukuru wakili
Nawashukuru sana,
Asante sana.
Alois Komba.
nawashukuru sana, nawashukuru sana.
Unataka uzungumze?
Mwina Kaduguda yuko hapa.
Mwina Kaduguda anataka akuulize kitu bana.
Mwina Seif Kaduguda, huyo tulianzisha timu inaitwa Taswa FC.
Na anasema anataka kukusalimia tu, hana la kukuuliza ila anataka kukusalimia.
Huyo mwalimu mwenzangu huyo Habari mwenzangu mkongwe, anisalimie nisikie sauti yake tafadhali.
Hali yako Wakili Komba?
Sijambo, sijambo, sijambo sana. Mwina, vipi hali?
Habari za siku?
Habari ni njema, ni njema.
Pole na mapambano.
Mapambano ndio hayo, na sijui wewe unasemaje. Wewe ulishawahi kutuongoza pale ukiwa peke yako na ukiwa una hela za wadhamini wala hela za FIFA, lakini ulituongoza. Maana niliwahi kusema kama kiongozi bora tumpime pale ambapo hapewi hela, hapewi sapoti yoyote, kama walivyopata shida kina Ndolanga huko nyuma, walivyopata shida kina Said El Mamri na wengine, hawakuwa na hela, lakini waliongoza kidemokrasia. Mtu anapata hela then anaanza kuingiza uimla kwa kutumia hela hiyo hiyo. Hey, that's not good.
Wewe unasemaje Kaduguda?
Na nauliza hivi, Mwina, wanakuona na kukuuliza mambo yaendeje kama mdau tu, wanakuona
Watanzania kwanza hawataki ukweli katika nyanja zote, kwenye uandishi wa habari, kwenye nani, kwenye mahakama, yani katika field karibu zote watu wanakwepa kwepa, wanakwepa kwepa uhalisia, wanataka bla bla.
hawataki kweli. Ndio sekta zote, sekta zote, umesema kweli, sekta zote, lakini ukweli ndio na ndio.
Unajua Simba ukiwashauri
Ndio.
wanakuambia una vimelea vya Yanga. Yanga ukiwashauri wanakuambia una vimelea vya Simba.
Ni kweli,
Ndio scapegoat ambazo ndio kichaka ambacho wengi wale aliyosema rage mbumbumbu wanavyojifichia umo.
ndio,
Umenielewa vizuri? Sasa mimi kuna mtu mmoja nilimuuliza, mimi nimeongoza Simba 2018 ilikuwa bingwa wa nchi,
ndio, ndio,
2019 bingwa wa nchi, 20 Simba bingwa wa nchi, 21 Simba bingwa wa nchi.
ndio, ndio,
Baada ya mimi kuondoka kwenye uongozi, Simba hawajapata ubingwa miaka 4.
ndio.
Sasa je, mwenye vimelea vya Yanga ni huyu aliyechukua ubingwa miaka 4 au ni hawa ambao hawajachukua ubingwa miaka 4?
Ni hao ambao wamekuwa sasa hata trophyless, yani
Na hawa ambao wanafungwa na Yanga mara 5 ndio wenye vimelea vya Simba. Unajua Watanzania, it's fantastic. Inasikitisha sana.
ndio,
Inasikitisha. Tulifika fainali ya kombe la shirikisho 1993.
ndio, ndio.
Tukafika tena fainali kwa maana ya Yanga.
Mwina, unakumbuka ile mwaka 93 tumekaa kwenye taki za vumbi pale ule uwanja wa
Tumekaa chini na marehemu Baharuni, nakumbuka vizuri sana.
tumekaa pale chini ndio tunachukua story ya yule
Na nani yule mwandishi wa Daily News?
ndio.
Kulikuwa na mwandishi mmoja na wa Daily News, nimemsahau kidogo. Lakini tulikuwa nao pale na mwanasheria Baharuni wakati ule. Watanzania tunapenda vitu vyepesi vyepesi, vitu rahisi rahisi. Tunapenda uongo uongo, mtu mkweli hafai. Kwa hiyo ni culture ambayo itaondoka taratibu kadri siku zinavyokwenda.
Tuendelee kuelimisha umma, tuendelee kuelimisha umma.
Yes, na mtu mkweli usiache ukweli, usiache kutafuta haki.
Ndio,
Usiache kutafuta haki. Unaona, kwa mfano Simba
ndio.
walipoingia fainali ya kombe la shirikisho, waliwaita wenye viti wote kasoro Kaduguda. Watu wote waliowahi kuwa wenye viti wa Simba Sports Club waliitwa kasoro Kaduguda. Na mimi sina shida na hilo. Ni kwa sababu Kaduguda wakiharibu anaweza kuwaambia ukweli. Binadamu wachache sana wanapenda ukweli. Unatuletea Jobe mshambuliaji, alafu unatuambia tunataka kwenda nusu fainali ya ubingwa wa Afrika. Hau kwa Jobe? Alafu unatuletea Ateba ana CV yake, ana goli 1 na assist 8, unatuambia ni midfield, ni mshambuliaji. Mshambuliaji hawezi kuwa kila akipata nafasi ya kufunga anatoa pasi. Huyu ni midfield. Sasa ukiwaambia ukweli, wewe unayejua technocrat, expert,
Na pia mshambuliaji
wanakwambia una vimelea vya Yanga. Hau.
Bana
Haya bana, asante sana Mr.
Wakili Alois Komba bana, sisi tunakushukuru kwa muda wako leo.
Komba.